Ukiachilia mbali tukio la Ubaya Ubwela ama siku ya Wananchi Day ambao wao wanasema nyie hamuogopi, usiku wa jana ulipambwa na sherehe za tunzo na tunzo nyingi zilielekea kwa watu wa Jangwani. Wanawaita wananchi, wenyewe wanajiita Young Africans. Mimi nipo na Mchome Mapovu ambaye ni mwana Simba, na Simba walifanikiwa kuondoka na tuzo moja tu ya mchezaji aliyeingia kwenye kikosi bora cha msimu. E bana Mchome Mapovu, uhali gani? Ulipata nafasi ya kuzishuhudia tuzo namna ambavyo zilikuwa zikitolewa?
Tuzo nimeziangalia vizuri tu, nimeziangalia vizuri sana na nimezifuatilia kwa ukaribu sana katika msimu ambao TFF wamefanya haki msimu huu. Wametisha.
Katika msimu ambao wamefanya haki, kuna batili gani ilikuwa ikifanyika ambayo wewe unaona ilikuwa sio sawa kwa msimu iliyopita?
Unajua kuna moment zilikuwa zinafikia unaona kabisa hapa ni mambo ya kubalance. Msimu huu bana walikuwa hawana mambo ya kubalance. Aliyestahili kushinda kashinda, aliyestahili kufungwa kafungwa, aliyestahili kuchukua tuzo kachukua, ambaye hakustahili hakustahili tu. By the way wamefanya kitu kizuri na hii kamati wangetumia kwenye Ballon d'Or. Mimi naamini kuna baadhi ya wachezaji wakina Lewandowski wakina nani wangepata tuzo.
Naona unaongea lakini jicho lipo kwenye maua.
Mwanangu, si unaona vitu vile? Hatari.
Vitu vipo. Turudi kwenye tuzo.
Vitu vya kwa hiyo by the way wamefanya kazi nzuri na wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuweka mambo yaende sawa. Yaani wamepunguza kusemwa semwa, naona wamechoka.
E bana, kwenye tuzo kuna tuzo ambayo wanaizungumza wengi. Wanasema Khalid Aucho toka ameanza kuhudumu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara hajafanikiwa kuchukua tuzo ya aina yoyote ile. Ila kwenye kigezo ambacho amezingatia safari hii, Mudathir Yahya naye ameondoka na tuzo. Nini ambacho unakiona kwenye nafasi ambayo Yanga wao wenyewe wanagombania tuzo?
Mimi naona kwamba wamejitahidi TFF kwa hicho walichokifanya, kwa sababu Khalid Aucho kweli alideserve, na Khalid Aucho ni mchezaji mzuri kabisa, ni namba 6 kwenye nafasi ya kiungo alipaswa awepo, lakini kama wangefanya hilo tuzo zote wangetawala Yanga. Yaani ile nafasi ya viungo wangeingia Yanga watupu, kwa sababu si angeingia labda Khalid Aucho, angeingia Max Nzengeli kama ungesema wafanye fair, haya angeingia huyu Aziz Ki, watatu hao. Haya angekuja kaingia Faisal, wanne wangejaa. Huyu watano angeingia, angekuja kwa vile kukamilisha ratiba. Kwa hiyo waliona bora apunguze idadi za watu, na kumtoa Aziz Ki isingewezekana. Kumtoa Max isingewezekana. Ikabidi tu Aucho wampunguze, lakini wamejitahidi kubalance, wana deserve kupongeza. Khalid Aucho anafanya kazi nzuri na ni natural namba 6. Mimi nadhani msimu huu kakosa, msimu ujao inshallah anaweza akapata.
Azizi afanyi vizuri tu ndani ya uwanja, naona mpaka nje ya uwanja pia anajitahidi kufanya vizuri. Jana ameondoka na tuzo zake pale, lakini pembeni alikuwa na maua yake ndugu yangu Hamisa Mobetto yupo pale. Ukiunganisha dot pale unapata nini?
Yaani unajua Hamisa Mobetto ni mwanamke, ni miongoni mwa wanawake ambao hawachuji. Yaani ukichukua Hamisa Mobetto wa mwaka jana, wa mwaka juzi, wa mwaka majuzi, Hamisa Mobetto wa mwaka huu na mwaka unaokuja, unaweza ukashindwa kuwatofautisha. Ni aina ya wanawake ambao wana maintain sana muonekano, wana maintain status zao. Ni mwanamke ambaye hana skendo za kijinga. Umeelewa? Ni aina ya mwanamke ambaye anaangalia future kuliko leo. Kwa hiyo Aziz Ki mwanangu amekaa patamu, anakaa patamu. Yule mchumba mwanangu hata kama hadate naye, yani kitendo cha kuwa karibu na Hamisa Mobetto sio mbaya. Na Hamisa Mobetto kitendo cha kuwa karibu na Aziz Ki good, kwa sababu wote ni ma MVP, kila mmoja ni MVP kwa upande wake. Hamisa Mobetto ni MVP, Hamisa Mobetto ni MVP kwa upande mwingine na Aziz Ki ni MVP kwa upande mwingine.
Kila mmoja anacheza mechi zake. Sasa
Katika warembo wa Bongo Movie, ukiwataja Bongo Movie warembo, namba 1 unampa, afu wengine wanafuata.
Hamisa.
Mobeto
Kila mtu anacheza mechi zake.
vibaya mno.
Za Hamisa wanachezea wapi sasa ili wapate MVP?
Yaani Hamisa Mobetto ni naweza kusema ni modo mzuri. Amejitangaza ndani na nje ya nchi. Naweza kusema ndo mwanamke wa kwanza kuwa na engage kubwa Instagram ya followers na nini. Kwa ni mwanamke ambaye ukiwa naye status yako haishuki.
Yaani Kim Master atakuwa pembeni ya Hamisa Mobetto bado ame maintain status.
Unafikiria tuzo hizi zimeuliza maswali yapi, zimefanya wanasimba wajiulize maswali gani kuelekea msimu unaofuata?
Hamna cha maswali. Yaani tuzo hizi bro, tuzo hizi bana zimeonesha reality ya sisi tulivyokuwa. Yaani kama hujaielewa Simba ya msimu uliopita, kaangalia kwenye tuzo pale, itakuonyesha kwamba Simba ya msimu uliopita ilikuwa ya aina gani. Brother, wale wote wachezaji wa Simba walipaswa kuwa washiriki. Yaani kwamba asanteni kwa kushiriki. Kwa sababu jua Simba msimu huu imeingiza wachezaji wawili tu kwenye tuzo. Wawili tu. Yanga ameingiza wachezaji 6 kwenye kikosi, 7 kwenye tuzo. So masiala, ni watu wengi sana. Olo ni olo, tujipange vizuri. Ina maana hii ni tafsiri ya msimu ujao kwamba wachezaji wawili ndio wameingia kwenye tuzo. Ayubu Rakledi na huyu Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein
Ayubu Rakledi tayari ni pancha. Ina maana tuna mchezaji mmoja tu msimu ujao tumeondoka naye. Ina maana kama unavunja kikosi unamwacha huyo huyo ni mtihani. Kwa hiyo wachezaji wajitathmini, hii ni fedheha. Simba katika tuzo zote tumekosa, hatujapata tuzo hata hii.
mmoja.
Tumemuingiza tu mchezaji mmoja kwenye kikosi. Tena hata hivyo wamebalance. Maana Simba kuanzia chipukizi hatuna, CRDB hatuna, NBC hatuna. Ina maana tafsiri yake Simba ya msimu mwaka jana tulifanya vibaya.
Kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara, achana na shirikisho huko, Faisal versus Stefan Kiazizi, nani ambaye unaona hapo alipaswa kupewa hiyo tuzo?
Mchezaji bora. Mchezaji bora mara zote ni yule anayesaidia timu yake kuchukua ubingwa. Huwezi kuwa mchezaji bora afu timu yako isichukue ubingwa. Itashangaza. Na mara nyingi ufuatilia hata hizi tuzo za, unajua MVP kibongo bongo ni sana tuzo za Ballon d'Or. Mara nyingi wanaangalia hivyo vigezo kwamba timu yako imechukua ligi, na kama haijachukua ligi timu ya taifa umeisaidia vipi?
Umeisaidia vipi?
Kwa hiyo lazima waangalie hivyo vitu. Kwa hiyo hata hawa walichokifanya wameangalia Aziz Ki kaisaidia timu kuchukua ubingwa, kaisaidia timu kimataifa, haya kaja kawa top scorer, haya kaja kawa kiungo bora. Huwezi kumnyima tuzo ya huo MVP. Mchezaji bora alideserve kabisa.
Nilimsikia Wallace Karia akizungumza sasa ni muda wa kuwapa tuzo mashabiki ambao wamehudhuria zaidi kwenye mechi, mashabiki ambao wamechangia pato na mengineyo mengi. Hiyo bila kupepesa macho naona inaenda wapi? Yani kwenye mashabiki ambao wanahudhuria zaidi kwenye mechi na wanasaidia timu yao kupata mapato, serikali pamoja na wao shirikisho.
Tuzo ya shabiki bora naona vigezo walivyoweka ni vigumu. Kwa sababu kuniambia tu mshabiki anayehudhuria sana uwanjani ndio kuwa mshabiki bora, hapo bado mimi na ukakasi. Sema mshabiki bora ni yule ambaye aliisaidia timu yake kutoka kwenye stage moja kwenda kwenye stage nyingine. Unaelewa?
Kivipi?
Ikiwemo na kutoa maoni, kuwashauri viongozi na wachezaji kwa ujumla, kukosoa panapohitajika. Hapo tuzo ya shabiki bora utaniona nayo.
Mbona kama unajitafutia nafasi?
Sasa mimi si ndio mtu mwenyewe ambaye na uwezo wa kuitengeneza timu?
Utakuwa shabiki bora mtu mmoja.
Kwani shabiki bora ni wangapi?
Wanajumuisha timu ambayo ina mashabiki bora. Ni kama Simba walivyoshinda ile tuzo
Shabiki bora ni tuzo ya mtu mmoja au ni tuzo za watu wengi? Mimi sijamuelewa Wallace Karia labda hapo. Ila mimi nilivyomuelewa kwamba kutoka kuna tuzo ya shabiki bora
hiyo, amechukua mjumuisho.
wa ligi ya NBC, timu ya Yanga, Simba na nini na Azam na wapi na wapi, kutakuwa kuna tuzo ya shabiki bora.
Ndio maana alitolea ule mfano mapato yaliyoingizwa, ina maana ni mjumuiko wa wale mashabiki wote ndio wamesaidia timu kupata mapato.
Timu kufanya vile. Lakini nadhani kutoka kuna vigezo vingi. Nataka nione watatumia vigezo gani. Na naomba kwenye hiyo tuzo ya shabiki bora watupe ruksa ya mashabiki kupiga kura.
Yaani sasa mkipiga kura ina maana ni kushindanisha kwenye kitu ambacho hakihitaji hali ya ushindani.
No, shabiki bora sisi mashabiki ndo tumchague.
Swala linakuwa wazi.
Yaani wenyewe wapendekeze majina. Wakishapendekeza majina, watu wachie sisi tu vote.
Wewe umechukua shabiki kama mtu mmoja, lakini yeye alichukua mjumuiko wa mashabiki wote.
Kwa hiyo ina maana tuzo ya mashabiki inaenda kwenye timu.
Ndio maana nikakwambia kama African Football League ilivyokuwa.
Mimi nikijua labda tuzo ya shabiki bora anapewa mtu, mimi ningeondoka nayo hiyo.
Kwa hiyo ulikuwa unataka mchome uchukue ya kwako. Kwa vigezo vipi?
Mimi shabiki bora.
Vigezo vipi sasa?
Kwa sababu mimi ni aina, yani mimi ni aina ya shabiki ambaye nimekutana na matatizo mengi kwa ajili ya kuipigania timu yangu.
Jiwekee, yani ujiwekee wewe mwenyewe vigezo uone kama
Moja. Mbili, ni aina ya shabiki ambaye Simba wananizungumza, Yanga wananizungumza, Azam wananizungumza. Yaani mimi ligi ya NBC wananizungumza. Mchome ukitafuta bungeni utakutana watu wananijadili. Bro, mimi hadi bungeni najadiliwa.
Mchome huyu Mapovu.
Waganga wa kienyeji wananijadili. Wauni wa kitaa wananijadili, wastaarabu wa shekhe na wachungaji wananijadili. Kwa hiyo wakitoa tuzo labda ya shabiki mmoja, hiyo ni ya kwangu.
Au waweke kipengele cha shabiki msumbufu.
Shabiki pasua kichwa.
Hiyo unaweza kuondoka nayo hiyo.
Hiyo naondoka na ukapteni.
Hiyo unapewa kabisa mchapaa.
Yaani hiyo tuzo na ukapteni wananipa.
Kwamba bana Mchome Mapovu shabiki msumbufu, hiyo unaichukua.
Msumbufu. Hiyo naondoka nayo.
Haina swala la kupepesa macho.
Yaani hiyo haina kujadili, lakini ukisema shabiki bora ukiweka vigezo vyote nachukua.
Kila mtu huwa anakuona kwenye upande wa negative, wachache sana wanaona upo positive way. Ni kwa nini unamuona Mchome kwenye engo hiyo?
Inategemea na elimu alionayo. Unajua kama shetani ananiona mimi niko kwenye positive na elimu yake alionayo. Wewe ukiwa una D mbili afu unaona kwenye negative, ina maana wewe hizo D mbili umeforce.
Hem, tuambie ni eneo lipi ambalo Simba Sports ilifanya mazuri kwa msimu wa 23-24 na Mchome una appreciate kile ambacho timu ilikifanya.
Kubomoa kikosi kuanza moja ni miongoni mwa maamuzi sahihi sana walioyafanya. Unajua kubomoa kikosi na kuanza moja ina maana unaenda kutengeneza philosophy mpya. Wale wachezaji wenye ushikaji na timu nadhani msimu ujao tunaondoa tena. Yaani kuna watu ambao walobaki msimu huu, msimu ujao tena wanapanguswa. Ina maana ni maamuzi sahihi, tumeenda kutengeneza discipline kwenye timu.
Eneo lipi ambalo unaona Simba Sports kwa usajili waliofanya unawapa blue tick na una imani linaweza kukupa matokeo chanya msimu wa 24-25?
Kwenye ushambuliaji tumejitahidi kwa sababu tumeleta wachezaji ambao wana rekodi nzuri walikotoka, wanajua kufunga na nini. Haya mambo mengine tutazungumza msimu ukianza, lakini kwa numbers walizokuja nao, kwa aina ya usajili waliofanya, wana deserve kupongezwa viongozi.
Safari yako ya matumaini kurejesha ubingwa ambao umepotea hivi sasa unaiona vipi na kuhitaji muda kiasi gani?
Mimi kwangu matumaini ya ubingwa yatakuja after 2 season, yani season hii na inayofuata ile ya tatu ndio taanza kuwa na matumaini ya ubingwa, lakini this season never happen. Never, siwezi kuwa na imani.
Bado hujawa na matumaini hayo, unasubiri.
Bado tunaandaa timu bro. Nasubiri timu iandaliwe, ikikamilika tasema huu msimu tunaenda kuchukua ubingwa, huu msimu bado.
E bana, sold out ya Young Africans inanukia nukia. Mchome Mapovu, nini ambacho unacho na unataka kuambia kupitia kile ambacho Simba Sports wao walianza hizi sold out na Young Africans na wenyewe mbioni naweza katangazwa sold out muda wote.
Unajua sold out ya Simba ndio kile nilichokizungumza jana, ina mambo mengi. Tiketi sasa hivi imekuwa ni biashara brother. Uwanjani kuna uuzaji mwingi wa tiketi. Tena this time nimewasanua, nadhani hawatokaa getini, watakaa nje wanawadaka watu. Hii system imezuka ndani ya hii misimu miwili mitatu. Baada ya kuwa watu wengi wanakosa tiketi, watu wengi wanakuja uwanjani, kuamka kuja uwanjani, watu wamechukua hii kama fursa ya nini? Ya biashara. Lakini by the way, sold out ya Simba, kitendo tu cha Simba kumaliza tiketi ni kazi nzuri. Wana style kupongezwa. No matter ni ulanguzi au nini, kwa sababu ile hela si end card wameingiza. Na akiingiza end card na Simba ana cha kwake. Kwa Simba imeingiza hela, no matter watajaza uwanja au mashabiki hatutojaa.
Kwa nini wanayanga wameondoka na hiyo picha kwamba wamelangua, tiketi bado zipo?
Imekuwa ghafla sana. So rahisi kwa timu iliyoshika nafasi ya tatu, timu ambayo iko shirikisho, afu msimu unaofuata Simba hajafanya vizuri misimu mitatu, afu msimu husika kuonekana kwamba inajaza uwanja ni uongo. Misimu mitatu mfululizo hatujawahi kufanya vizuri. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi, ni ngumu.
Mchome Mapovu.
Yeah.
E bana, hivi Insta unapatikana kwa jina lipi?
Mchome underscore Mapovu, ukishindwa andika Saidi Mchome inapanda.
Inafuata.
Ya Mr VAR.
Hivi Saidi ndio Idi? Idi kazua balaa.
Ndio wao, si wanaingia humo humo.
Ndio humo Side Said Mnyamwezi mtoto wa Mbezi.
Hawajai kueleweka watu.
Hatuelewekaje mzee?
Amueleweki.
Namba chafu afu tuna group O. Okay mzee, matatizo yote tuleteni tunabeba.
Ina maana hapa ngoma inasi.
Hapa ukimwi unadunda Vibaya mno.
Au unadunda. Ukimwi mbona umekimbilia kwenye ukimwi?
Si ngoma umesema? Ngoma si kwetu tunamaanisha hivyo.
Ndo tafsiri yake. Mimi nikushukuru Mchome Mapovu.
Pamoja sana.
Uko vizuri.
Salute.